Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Daktari Doto Biteko amesema kuna umuhimu mkubwa wa kuweka mifumo thabiti ya matumizi ya nishati jadidifu ili kukidhi mahitaji ya nishati kwa nyakati zote. Daktari Biteko ameyasema hayo Oktoba 22, 2024 nchini Singapore wakati akiwasilisha mada kuhusu umuhimu wa uimarishaji wa mifumo kwa ajili ya matumizi ya nishati jadidifu kwenye mkutano wa jukwaa la juu la viongozi wanachama wa shirika la kimataifa linaloshughulika na nishati jadidifu IRENA, ikiwa ni sehemu ya mkutano wa kimataifa ya wiki ya nishati inayoendelea nchini Singapore. Amesema sera za uwazi zitasaidia ukuaji wa sekta ya nishati na kuvutia fursa kwa wawekezaji. Hapa namnukuu akisema, nipende kutoa wito kwa wanachama wenzangu wa IRENA kuhakikisha tunaweka sawa masuala ya kisiasa duniani, mabadiliko ya bei kwenye soko la nishati, vita vya kibiashara, uhaba wa rasilimali, kwani yana mchango mkubwa kwenye kuathiri mifumo ya usambazaji wa nishati. Awali akizungumza kwenye jukwaa hilo la IRENA, waziri wa utawala, viwanda na biashara wa Singapore Daktari Tan See Leng amesema nchi wanachama wameweka mikakati ya kuhakikisha wanaongeza kwa takribani 90% ya matumizi ya nishati jadidifu ili kulinda usalama wa nchi zao na kupunguza gesi ya ukaa yenye athari kwa mazingira na pia kurahisisha upatikanaji wa nishati safi ya kupikia. Hii ni News Update Media. Mimi ni Elia Jackson Lupembe.
Tanzania is ensuring resilience in renewable energy mix as a priority, and it is at top. As we work to meet the growing demand of reliable and sustainable energy, our country is blessed with diverse renewable energy sources, including vast solar and wind potentials, hydropower, geothermal energy. By strategically investing in the integrated these resources, we are building a more resilient and energy system that can withstand disruption and adapt changes in the global setting. Excellencies, ladies and gentlemen, to forge resilience in a renewable energy ecosystem, strong policies and favorable regulatory environment are key and paramount. Without this, even the most promising renewable sources cannot be fully harnessed. Clear and supportive policies provide a foundation for the growth of having investors' confidence in the stability of potential of energy markets. This is especially important for large-scale renewable energy projects, which require significant capital and long-term commitments. Excellencies, Tanzania is also committed to advancing regional power integration through initiatives such as Eastern Southern Africa Power Pool. By connecting our energy system with those neighboring countries, we create